Baada ya dakika 90 za mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji kumalizika kwa Simba kupata ushindi wa magoli 3-1, tulipata nafasi ya kupata tathmini ya mchambuzi kutoka TBC Taifa, Mwalimu Alex Kashasha. Ana nini cha kusema kuhusiana na performance ya Simba hivi karibuni na ushindi wa leo?
Cha kwanza kikubwa ni kwamba Simba muda wote wanacheza katika philosophy yao ya kuwa na ile tunaita team gaming, na wanacheza muda mwingi pamoja. Kuna kitu tunaita complementary skills, yani uwezo wa huyu unamwambukiza yule. Kwa hiyo hakuna anayetaka kuonekana anakosea ili kumnyima mwenzie starehe ama nafasi ya kucheza mpira. Kwa hiyo wamedominate mchezo au mpira muda mwingi, kwa maana kuhama na mpira kutoka kwenye eneo lao kuja katikati kwenda mbele. Kwa hiyo build up ya Simba inatengenezwa maeneo yote. Yani wanaweza kutengeneza mashambulizi kutoka engo yoyote ile. Sasa Dodoma Jiji wakana jaribu kuwa na uwezo ule, wakawapa nafasi Simba kucheza mpira zaidi. Na bahati mbaya Dodoma Jiji walikuwa wamekuja na system ya kucheza more defensively, kwa maana kucheza nyuma zaidi, alafu apige mipira mirefu iwe ni counter attack, washambulie kwa magoli ya kushtukiza. Kitu ambacho kisingekuwa ni rahisi kwa sababu Simba aliacha watu watatu nyuma, Kennedy Juma, Sergio Pascoe pamoja na Erasto Nyoni ambaye alikuwa ni kama holding midfield. Mwisho wa siku wakawa wanaikuta Dodoma Jiji kila wakitaka kuondoka mipira wana intercept Simba, kila wakitaka kucheza kama Simba mipira inanaswa. Kwa hiyo wakajikuta kwamba hawawezi kucheza kama Simba, wakati Simba alikuwa ana dominate mpira na wao wanataka udominate. Kwa hiyo plan yao ikaferi pale. Lakini la pili ni kwamba walikuwa naweka watu wengi nyuma na watu wachache pembeni, na wakawa na mtu mmoja pembeni ya Mbundo ambaye ndio kama wekwa kama Dickson kama atumike kushambulia kutokea pembeni. Kwa hiyo kila wakati wanapojaribu kucheza hivi Simba anabaki pale pale, kidominate mpira wanaanza nyuma. Kwa hiyo ile imewapa tabu sana, sababu ukitaka kucheza na Simba lazima aidha ucheze mpira tofauti na wao, lakini ukitaka kucheza kama wao, kitu ambacho nafikiri ndio ilikuwa approach ya Dodoma Jiji, imewasumbua sana kukopa. Kwa hiyo kwenye quality wise, kwa maana ya operations, Simba akaonekana wako better off kuliko Dodoma. Lakini pia striking force ya Simba haikuwa na mtu mmoja. Yaani Simba wana watu wengi zaidi ya mtu mmoja ambaye anaweza kutengeneza nafasi na akafunga bao. Sasa hili nalo limekuwa ni tatizo. Wakati wao walikuwa wanamtarajia tegemea watu wawili tu ndio watengeneze mabao au wafunge magoli. Lakini wao Simba alikuwa na watu wengi ambao walikuwa wanaweza kufunga mabao, ikiwa ni pamoja na viungo wote wanaotoka eneo la katikati. Lakini kwa jumla footwork ya Simba imekuwa ni mtaji mkubwa sana na ni silaha kubwa sana wanayotumia dhidi ya wapinzani wao wanaocheza nao.
Mwalimu leo Ajibu baada ya muda mrefu sana kutokucheza, leo amecheza na ameingizwa kama sabu. Unadhani sabu ile ilileta manufaa ama pengine Ajibu leo ameonyesha kitu ambacho kitabaki kitafanya aendelee kubaki ndani ya Simba?
Sidhani Simba, of course wana kikosi kipana. Sasa katika dhana ile wamejaribu kumweka Ajibu kwa sababu tayari alishapata goli tatu na ilikuwa inaonekana kabisa kwamba wana nguvu zaidi kuliko Dodoma Jiji, lakini kwa sababu ni mchezaji halali wa Simba na msimu haujamalizika, kwa hiyo aliamua mpe nafasi at least naye kumpa ile match fitness aweze kucheza. Lakini unaweza kuona ni kwamba hakuwa na impact kubwa sana, hakudrive mipira, sikuwa ana distribute sana mipira, isipokuwa tu ni kwamba amecheza kwa sababu by nature kwa Simba jinsi wanavyocheza, mtu yote akiingia mwenye ball control na akili timamu unaweza kufit, kwa sababu hakuna anayekaa na mpira, haona uchoyo. Kwa hiyo ni swala la kuwa na uwezo wa kutengeneza nafasi ili uweze kucheza. Kwa hiyo katika hali ya kawaida Ajibu ameonekana mchezaji ni wa kawaida, na kwa sababu hachezi sana kutokana na labda quality ya wachezaji anaocheza nao kwenye klabu ya Simba, kwa hiyo huwezi kuona impact yake sana, kwa sababu amekuwa pata nafasi mara kwa mara kucheza, lakini pia ni mchezaji ambaye normally au ana shine pale ambapo labda anakuwa ameanza kucheza kwa muda mrefu, lakini pia huwa anashine pale ambapo amekuwa amefanya matukio mengi ya kimpira yakamkubali, lakini otherwise huwezi kumuona kwenye timu ya Simba akitokea bench kwa hali ya sasa hivi ya timu jinsi ilivyo.
Mei 8 Simba inakutana na Dar es Salaam Africans, Simba wakiwa kama wenyeji hapa hapa kwa Mkapa. Unadhani kwa ambavyo Simba wanaendelea kuperform vizuri, Yanga wana kitu cha kufanya zaidi hasa hasa ukienda kucheza mchezo wao tarehe 30 Ijumaa hii, mchezo wa FA dhidi ya Prison?
Nina hakika benchi la ufundi la Yanga katika utaalamu wa level ya Yanga nafikiri wanafuatilia kwa karibu sana namna jinsi wanavyocheza. Unajua kinachowasaidia Simba ni kwamba ukiangalia hata magoli yao hawa struggle sana. Wanashinda, lakini magoli yanakuja tu so automatically. Yani yanakuja tu magoli kwa sababu ya mipango na jinsi wanavyotengeneza mashambulizi. Sasa Yanga lazima wajiulize na wawe na assignment kubwa ya kufanya, ni namna gani watakwenda kucheza nao. Unapoangalia opponent wa kucheza naye kwenye mechi inayokuja, unachotakiwa kufanya ni kujua wapi yuko strong na wapi yuko weak. Sasa Yanga lazima waangalie strength ya Simba ni nini ili waje na plan B, kitaalam tunasema antidote plan, waweze kujua watachezaje na Simba ili kutomfanya awe na uhuru wa kuoperate Kama jinsi anavyofanya sasa hivi. Kwa hiyo nafikiri Yanga wana kazi kubwa ya kufanya ili wakisha wanacheza naye vizuri tarehe 8. Otherwise sidhani kama watakuja tu alimradi wanakuja kucheza na Simba, no. Lazima wachukue tahadhari kubwa ili kuweza kumdhibiti vizuri. Vinginevyo tu wasipochukua tahadhari ya kutosha, Simba anaweza kucheza na mtu yote vile vile kama jinsi anavyocheza, sababu tayari umeshakuwa kama na kautamaduni fulani ka kucheza mpira wao. Na unamuona mwalimu jinsi alivyo. Kosa dogo tu la kizembe hataki. Yaani anatamani wacheze mpira dakika 90 peke yao. Kwa hiyo unaweza kuona ile concentration na seriousness ya mwalimu inaweza ikawafanya Simba endelee kuonekana wanacheza pamoja kitimu zaidi. Kwa next match timu anayokuja kucheza nayo lazima wajue wanahitaji kuwa na jicho la tatu au la nne kuweza kujua ni wapi wako strong, wapi wapo weak na nani ambaye ni dynamo, ni anaendesha timu zaidi, kama ni playmaker, chief playmaker, ili waweze kumdhibiti na hatimaye kuifanya Simba isiweze kudominate mchezo kama jinsi ambavyo wanaonekana kucheza leo ama walivyocheza na Dodoma Jiji.
Shukran.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Global TV, huyo ni Mwalimu Kashasha amezungumzia mchezo wa leo, lakini pia amewaasa ama amenukuu tu mchezo unaokuja, nini ambacho Yanga wanatakiwa kukifanya. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera yupo Esther Msofe. Hii ni Global TV.